Zoe ni mwalimu wa Kiingereza mwenye umri wa miaka 44. Amekuwa akinywa pombe na kuvuta sigara kwa muda wa miaka mingi sasa. Hapo awali ilikuwa ni jambo la kufurahisha na kwa kawaida alifanya hivyo wakati wa kujumuika na rafiki zake baada ya saa za kazi. Miaka miwili iliyopita, hali hii iliongezeka na kuwa kubwa zaidi na hata kufikia hatua ya kutalakiana na mke wake. Amekuwa akinywa pombe na kuvuta sigara zaidi akiwa peke yake hadi analala kwenye kochi huku TV ikiwa imewashwa. Zoe anahisi kukata tamaa, anahisi kutengwa na jamii inayomzunguka. Anaona kama mambo yameenda ndivyo sivyo, dunia imemwendea mrama na haoni faida ya kuishi tena. Anatamani aache, lakini mara kadhaa amejikuta akirudi katika uvutaji wa sigara na kunywa pombe. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, takribani watu milioni 270 sawasawa na asilimia 5.5 ya idadi ya watu walio na umri kati ya miaka 15 na 64 duniani wanatumia dawa za kutibu akili, na kati yao watu milioni 35 wanakadiriwa kuathiriwa na matatizo ya urahibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Inakadiriwa pia watu nusu milioni kila mwaka hufa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, na inakadiriwa kuwa duniani kote kuna watu milioni 11 wanaojiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya hasa ya kujidunga kila mwaka. Kati ya hao milioni 11, milioni 1.4 wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa kweli, urahibu ni janga letu sote na kila mmoja anahusika katika kupambana na urahibu hasa wa madawa ya kulevya. Hebu karibu tukae tuongee juu ya hatua za ukombozi dhidi ya uraibu.
Haya, tumerejea tena kuweza kutamatisha wasaa wetu mzuri huu wa Anza na Bwana asubuhi ya leo, tukiwa na daktari ambaye tulikufahamisha kwamba atakuwa naye hapa, Dr. Andrew Limo ndiye ambaye tuko naye katika kipindi asubuhi hii tunapotamatisha na habari lakini pia na elimu, na leo kwa sababu ni Jumanne ambayo tunakuwa tukiangazia masuala ya afya, tuko naye hapa. Kubwa zaidi ambalo tunatamani kuweza kupata kulifahamu kutoka kwake ni kuhusiana na swala zima la uraibu. Umetoka kutazama na kusikiliza video hapo, na wewe unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, na mimi umesikia hapo habari kuhusiana na mraibu Zoe. Daktari tuko naye hapa, tujue hivi tunapozungumza swala la uraibu, wewe unaelewaje hapo rafiki? Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza kupitia namba 0748610233, lakini pia unaweza kuandika katika ukurasa wetu wa YouTube channel yetu hapo ukacomment kama utakuwa na swali lolote. Karibu sana Dr. Andrew.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana, nashukuru Mungu tuko pamoja.
Nikukaribishe katika kipindi cha Anza na Bwana.
Asante sana. Asante sana.
Napokutana na madaktari nahisi kabisa kuna afya za baadhi ya watu hapa zitaanza kupona. Jana wangu Sam, kuna baadhi ya vitu najua kabisa ataweza kusaidika kwa urahisi. Tuna muda mchache sana kabla ya kuhitimisha, lakini natamani kuweza kupata baadhi ya vitu ambavyo utaweza kutusaidia sana
Karibu.
bwana, kuhusiana na swala zima la uraibu.
Ndio.
Ndio kitu ambacho natamani leo utupitishe kwacho na utupatie maelezo. Sikia bwana, yule jamaa mraibu bwana wa madawa ya kulevya, tumezoea hivyo sana sana mara nyingi.
Kabisa. Kabisa.
Labda leo kwa sababu upo unaweza ukatusaidia tukatoka pia katika nadharia ya kufikiri kwamba uraibu pekee ni wa madawa ya kulevya. Inawezekana labda kuna uraibu mwingine tukawa hatujui. Hivi mimi pia kumbe naweza nikawa mraibu pia nikawa sijui, nitajijuaje pia. Lakini sasa kwa hapa tunapozungumzia swala la uraibu, uraibu ni nini daktari?
Kwanza uraibu ni ile hali wengine wanasema ni ugonjwa, kiuhalisia ni kwamba ni ugonjwa, lakini ni hali ambayo mtu unatumia kitu fulani Alafu kile kitu unachokitumia kina kushika kiasi cha kwamba unaacha kukitumia, yani uache kukitumia na unatamani uendelee kukitumia, kukitumia na kukitumia zaidi na zaidi. Na wakati mwingine matumizi yake huwa yanaongezeka. Yaani kama leo ulitumia robo, kesho unatamani utumie zaidi ya robo.
Okay.
Ndio. Na kinachotokea ni kwamba kile kitu kina katika mwili wetu kuna homoni kwenye ubongo wetu unaenda kuzalishwa, ambayo ile homoni inakufanya ujisikie vizuri, ujisikie na furaha, ujisikie na amani kabisa, na ile amani inakufanya kwamba wewe uzidi kukihitaji kile kitu zaidi na zaidi.
Kwani kula chakula nako ni uraibu?
Ndio.
Ha?
Yeah.
Kwa hiyo ile bwana nasikia njaa, ngoja nikale. Ni uraibu.
Kusikia njaa kwenda kula, hapana, hatuiti uraibu.
Sio uraibu.
Lakini unapoenda kula na kupitiliza, na hasa vyakula, baadhi ya vyakula ambapo unakuta mtu anatamani ule chakula hicho ukile zaidi na zaidi, pia anaweza kupeleka katika uraibu
Yaani kwamba mimi siwezi kukaa siku ikapita bila kula chipsi,
kabisa. Hapo
au siwezi kukaa bila kunywa soda.
ya kunywa soda, hapo tunaingia katika sawa ni uraibu huo. Unakuwa sasa uraibu juu dhidi ya hicho chakula, dhidi ya hicho kinywaji, dhidi ya hiyo dawa. Tumezoea kusikia tu uraibu juu dhidi ya madawa ya kulevya, uraibu ambayo imezungumzwa sana, uraibu dhidi ya pombe, lakini pia huenda hata mimi na wewe tuna uraibu fulani katika maisha yetu.
Okay.
Yeah.
Haya, umenisaidia hapo. Kwa hiyo nitajijuaje sasa ya kwamba mimi ni mraibu au mimi nina uraibu au fulani ni mraibu? Ngoja tu nianzie mimi hapa, labda naweza nikajijuaje kama mimi nina uraibu?
Okay. Kwa ishu ya uraibu huwa kuna maswali ambayo unapaswa kujiuliza mtu mwenyewe binafsi. Yeah, mimi nimeyapa maswali manne ya kujikagua kama nina uraibu au la sina uraibu. Jiulize kitu cha kwanza. Napotumia au napotumia kitu fulani, je, ninakitumia kiasi cha kwamba siwezi kukiacha au kukaa nacho mbali au kupita muda bila kukitumia? Mfano mzuri simu zetu. Mtu anaweza akatembea kwa Dar es Salaam hapa, let's say anafanya kazi Manzese na anaishi Kibamba.
Ndio.
Amesahau simu nyumbani na amejikuta yupo Kimara katikati, lakini anaamua kuriski kurudi kuchukua nini? Kuchukua simu ili aende naye wapi? Kazini. Sawa, kuna wengine kwamba simu ndio ofisi, lakini unakuta mwingine sio ofisi na wala hata kama akiacha kule haitamuathiri chochote kile, lakini ana riski kurudi kwenda kufanya nini? Kuchukua. Ukiachana na hiyo hapo, unakuta mwingine labda let's say soda haiwezi kupita masaa mawili matatu kabla hajanywa nini? Hajanywa soda.
Yeah, soda.
Hiyo ni aina ya uraibu. Na vitu ambavyo vinaongoza sana kwa uraibu, ijapokuwa havisemwi sana, ni vyakula vya viwandani pamoja na vinywaji vya viwandani na vyenye sukari, ile sukari ambayo ni artificial.
Okay.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinaongoza kwa uraibu katika ulimwengu wetu kuliko hata hiyo pombe wakati mwingine, japokuwa madhara yake yanakuja taratibu, lakini kwa uhakika kuliko pombe na madhara ya papo kwa papo.
Hapa.
Swali la pili ambalo la kujiuliza, je, hichi kitu kinanifanya nijitenge na jamii inayonizunguka? Mfano, mpo kwenye jumuiya mnaongea na marafiki zako, wewe unazama kwenye simu, unachoangalia pale huenda muda huo hakina hata maana. Utakuwa na je, nipo na marafiki zangu lakini navunja hata miadili ili nikanunue chips nile. Tayari huo ni uraibu.
Okay.
Swala la tatu ni kwamba je, napotumia hichi kitu na nadharau yale madhara ya hichi kitu?
Tunaambiwa kila siku hapa kwamba jamani, vyakula vya viwandani vinasababisha kisukari, vinasababisha pressure. Je, ninachukua hatua ya je na ile zile tunaziita warnings.
Ndio.
Je, nazizingatia? Je, ninapokutana na chips ninazingatia kwamba ina madhara katika maisha yangu? Na swala la mwisho la kujiuliza, je, hichi kitu kinanifanya niache vyote na nikae na hichi kitu pekee?
Hayo ndio maswali manne makubwa ambayo mtu unapaswa kuweza
Kujiuliza. Sasa hebu jiulize wewe, una uraibu wa kitu gani?
Okay. Halo, kweli hapo mtu huwezi chomoka.
Ukiangalia kwa tafsiri pana, uraibu ni kwamba kila mtu ana uraibu wa kitu fulani. Sasa inategemea na kujiuliza kwamba uraibu huu mimi una madhara kwa maisha yangu au of course mara zote ni kwamba una madhara. Na kitu kikubwa ni kujilinda na hivyo na hiyo uraibu na hivyo vitu.
Kwa hiyo sasa nitawezaje kupima sasa kwamba okay, naweza nikajiuliza, lakini nitajipimaje kwamba sasa hapa hivi ni kweli nimedumbukia kwa kiasi gani kujijua? Maana inawezekana kweli nikasema au kweli ninavyopenda kuangalia kuchati sana, labda ikawa kweli ni uraibu, lakini na vipimo kwamba kweli ni ndio.
Kipimo ni namna ya kujichunguza wewe mwenyewe katika haya maswali. Je, natumia muda wangu mwingi zaidi na hivi vitu? Ukiangalia kwenye historia yetu, hii video clip iliyopita kidogo hapa tumemsikia huyu mwalimu Zoe. Ilifika hatua kwamba hata mke wake anamwambia kwamba bwana, uchague kati ya pombe na sigara au mimi. Lakini akajikuta kwamba amezama kiasi ya kwamba ameshindwa kuchagua kitu kilicho sahihi, akaamua kuchagua nini? Talaka. Yaani pombe kapeleka kwenye nini?
Talaka.
Kwenye talaka. Na mwisho wa siku amejikuta kwamba yuko vibaya na jamii inamtenga kwa sababu ya zile pombe, na mwisho wa siku anatamani kutoka, lakini mara kadhaa anarudi katika nini? Ile hali ya uraibu. Mara kadhaa anarudi katika pombe, mara kadhaa anarudi katika hali aliyokuwa nayo pale awali, lakini anatamani kutoka. Na ndio kiukweli ndio shauku ya kila mtu katika maisha yetu. Mtu anapoona kwamba jambo fulani mimi haliniendei vizuri, anatamani kuacha, lakini mara kadhaa tunakuwa tukishindwa, tunarudi kule. Unajikuta katika uraibu fulani, labda uraibu wa kuchati sana kwenye simu, uraibu wa kula wali, uraibu wa soda, unatamani kuacha lakini unashindwa. Baada ya muda unarudi, baada ya muda unarudi. Sasa kiufupi leo tumekuja sana solution. Ziko kanuni 7.
Okay. Kwa hiyo kumbe baada ya kuweza kujiuliza ukajijua kwamba okay, inawezekana hapa hivi ninachomokaje sasa?
Ya. Kikweli ziko kanuni 7 ambazo kulingana na utafiti wangu mdogo niliofanya nimeona kwamba zinafaa na zinafaa kwa kila mtu, kwa kila rika na katika kila hali.
Naam.
Na ipo mifano kadha wa kadha ya vijana ambao jaribu kuwashirikisha hizo kanuni, na kiukweli wametoa tunasema shuhuda chanya kwangu mimi binafsi kwamba daktari, tuliongea juu ya uraibu wa kitu fulani. Mmoja tuliongea sana juu ya uraibu wa kutazama picha za ngono. Ananiambia baada ya wiki 2, wiki 3 naendelea sasa vizuri, nimetoka katika ile hali ya mwanzoni, sasa ninapoelekea ni pazuri, naelekea kuacha. Mimi huwa namwambia tu Mungu atukuzwe, songa mbele rafiki.
Hatua gani hizo? Hem, tupitishe kwanza kwa haraka haraka.
Kwa sababu hatua ya kwanza tushaiona kwamba kujitambua.
Ndio.
Ndio maana tukajiuliza yale maswali 4.
Nakitumia sana, kinanitenga na jamii hata kiasi kwamba naacha hata appointments. Je, nadharau madhara ya kile kitu ninapoambiwa? Na kinaniathiri sana katika masuala ya kufikiri na kuwaza na kutenda. Hatua ya kwanza ni kwamba cha kwanza tunapaswa kuikataa,
Hiyo hali.
kukataa ile hali mwenyewe katika akili yako, katika moyo wako, kukataa. Mathalani, tuzungumzie juu ya madawa ya kulevya na pombe. Unapaswa kuanza kukataa kwanza. Kataa, mimi sihitaji tena hicho kitu.
Kwamba mimi si
Jambo la pili, kujitenga na vichochezi vya hiyo mimi naita dhambi au huo uraibu. Unapaswa kujitenga nao na kuondoa vichochezi vyote, kama ni marafiki, kama ni ndugu, kama ni washikaji, kama ni maeneo, unapaswa kujitenga navyo. Na jambo la tatu ni kufunguka. Tafuta mtu ambaye unamwamini, ambaye unaona kwamba huyu anaaminika na naweza kumwamini, kumweleza siri. Unajua vitu vingine ni vya siri. Kwa mfano hao wanaoangalia picha za ngono huwa wanafanya katika siri. Ambao unaweza kumwamini, mueleze kwamba mimi na changamoto hii, naomba uwe msaada kwangu. Muda ambao unapojisikia kufanya hichi kitu, nikukimbilie wewe, unipotezee yale mawazo mpaka ile hali itakapofanya nini?
Itakapoisha.
Itakapoisha. Jambo la nne ni kutengeneza mpango mkakati, kwamba nipo katika hatua hii, naanzaje kupiga hatua kwenda kwa hatua kuelekea kule katika ukombozi. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, kukubaliana na ukweli kwamba hivi vitu vina madhara. Kukubaliana na ukweli wa Mungu kwamba madawa ya kulevya, vyakula ambavyo havifai katika maisha yetu vina madhara. Wako wengi wanakataa kwamba havina nini madhara, kwa sababu wanatumia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kuna bwana mmoja nilimkutana naye ananiambia navuta sigara mwaka wa 10 saizi.
Ya, nishakutana na watu wa namna hiyo.
Lakini sioni madhara yoyote. Lakini kumbe ni silent killer. Jambo la sita au kanuni ya sita ni kulisha akili yako na vitu ambavyo vina kufanya uendelee kutoka katika ule uraibu. Unaangalia nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Unasoma nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Na jambo la saba ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu kila siku. Na mimi kuna fungu ambalo nalipenda sana ambalo linanitia moyo katika hali, kila hali. Jambo lolote ambalo linanikabili huwa linanitia moyo. Ile ya Wafilipi 4 fungu la 13. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nani?
Nguvu.
Nguvu. Na si mwingine ni nani? Ni Mungu pekee.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo saba ambayo mtu unapaswa kuweza kuyazingatia ili kuondokana na uraibu.
Kabisa.
Daktari, muda wetu si rafiki sana. Lakini naamini ya kwamba tayari nimeshaanza kupokea baadhi ya ujumbe hapa ya watu, la siwezi kuweza kuzisoma kwa sababu ya muda umetutupa mkono, lakini kwa yule ambaye amekuwa akitufuatilia sasa na amepata kuweza kuelewa kuhusiana na swala zima la uraibu, na yeye akajitathmini akaona kweli yuko sehemu fulani hivi ambayo inawezekana anaanguka katika uraibu wa jambo fulani, na ameona hapo, na leo umetupatia njia saba hizi za namna ya kuweza kuondokana nao. Kwa sababu ya muda ni natamani tuweze kupata mawasiliano ama namna ambavyo unaweza kumsaidia mtu huyu ambaye inawezekana ameanguka katika hili na anahitaji msaada zaidi. Anakupata vipi wewe?
Of course kwa namba ya simu
Ndio.
ambayo ni 0683 123 338. Namba rahisi sana. 0683 123 338.
Okay.
Hapo ananipata, iko WhatsApp pia, hata kwa simu za kawaida ananipata. Lakini pia Facebook natumia Andrew Lyimo, Instagram Andrew Lyimo, atanipata hapo.
Okay.
Lakini pia namkaribisha Napatikana katika kituo cha zahanati ya Manzese ambayo inamilikiwa na serikali, karibu pale. Huwa muda wa jioni kunakuwa na yes, huwa muda wa jioni kunakuwa na hakuna watu wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo tunapata muda mzuri wa kuongea na watu. Kama mtu una shida ya uraibu, muda wa jioni saa 10, 11, huwa tunafunga saa 2 kituo chetu. Lakini kuanzia saa 10, 11, 12 wateja sio wengi. Pale unaweza kupata session muda nzuri, tukaongea na tukaona namna ya kutoka katika changamoto ile ambayo inakusibu.
Okay. Dr. Lyimo, muda wetu si rafiki, ni kushukuru sana.
Asante.
Nikukaribishe tena, naamini Jumanne ijayo kama tutakuwa na mwendelezo hii basi, lakini tutakuwa na jambo jingine ambalo litakuwa msaada tena kama ilivyo siku ya leo.
Asante sana.
Tumekuwa na Dr. Andrew Lyimo ambaye ametupitisha katika somo zuri kuhusiana na uraibu. Naamini ya kwamba hatujachomoka popote hapo. Kama umefuatilia mwanzo mpaka mwisho, hamna sehemu ambako tumechomoka hapo. Namba yake hapo unaweza kumtafuta kama utakuwa na uhitaji tena ushauri zaidi wa masuala mengine. Huyu ni daktari wa binadamu kabisa, professional kabisa. So unaweza ukamtafuta hapo kwa mambo mengine kama utakuwa unahitaji, akaweza kukusaidia pia. Nikushukuru sana rafiki kwa kuendelea kwa pamoja nami katika kipindi cha Anza na Bwana asubuhi hii. Naitwa Prince Emmanuel, nimekuwa naye Sampo, Joshua Sorongai pamoja na Ezra Julius. Hawa ndio wamefanikisha matangazo haya kwa kufikia wewe unayenisikiliza na kunitazama na unayetufuatilia kupitia YouTube. Niwashukuru wote ambao mmekuwa nasi hapa tangu mwanzo mpaka sasa tunapoweka tamati. Amani ya Bwana endelee kuwa pamoja nawe na kwa heri kwa sasa.